Peoples, tunamwambia mama, uchumi anaotaka kuujenga hauwezi kujengwa katika taifa ambalo limebomoa misingi ya haki. Hauwezi kujengwa katika taifa lililojengwa katika misingi ya kunyima uhuru wa watu. Haliwezi kujengwa eti kwa kuwaleta wawekezaji kwa sababu kiongozi wa nchi ni mwanamke. Tunaheshimu kina mama zetu, na sisi tunaheshimu kwamba mama leo amepata nafasi ya kuongoza taifa, lakini jinsia ya wanawake haiwezi kuwa kigezo pekee wakati misingi ya haki na uhuru katika nchi inabomolewa. Tunataka turekebishe yote haya kwa kutengeneza katiba mpya itakayofanya Watanganyika na Wazanzibari wakae pamoja kwa mapenzi, sio kwa kulazimishwa na watawala. Katiba itakayofanya wenye imani mbalimbali waishi kwa uhuru katika taifa hili. Katiba ambayo itahakikisha haki inapatikana kwa wote. Katiba ambayo ina misingi ya kujenga taasisi imara za kudhibiti viongozi wanaotumia vibaya madaraka yao. Katiba itakayojenga mwafaka wa kitaifa. Kwa hiyo leo nawatangazia tena vijana wa Chadema na wanachadema nchi nzima, madai ya katiba tutayadai asubuhi, tutayadai mchana, tutadai usiku. Kama wanaridhia tukae mezani tuzungumze namna bora ya kujenga katiba. Wasiporidhia tutakutana wapi? Tutakutana wapi? Hatutakwenda kwenye uchaguzi wowote kuanzia mtaa mpaka taifa bila kuwa na katiba mpya, bila kuwa na tume huru ya uchaguzi. Na kama wanafikiri tunaogopa au tunafanya masiara, tusubiriane. Vijana mko tayari? Mko tayari. Vijana mko tayari? Vijana mko tayari kuilinda katiba? Mko tayari kuidai katiba? Mko tayari? Kaeni chini. Ndugu zangu, napenda kutoa mapendekezo mahususi. Napenda kutoa mapendekezo mahususi kama chama kikuu cha upinzani cha njia bora ya kutengua kitendawili hiki. Hatua ya kwanza, na niseme mambo haya sisi kama chama Peoples, na natoa agizo kwa viongozi wote wa chama nchi nzima wajiandae mapema kwa ajili ya mikutano ya hadhara siku ambayo tutaitangaza rasmi. Peoples, naomba nirudie. Mama anasema wabunge wafanye mikutano kwenye maeneo yao. Mambo yale yale aliyotueleza mwenda zake. Tulia vijana, tulia vijana. Tunamkumbusha Mama Samia, hao wabunge na hao madiwani unaosema wafanye mikutano kwenye maeneo yao hawakuchaguliwa na wananchi wa Tanzania. Kama zaidi ya nusu ya wabunge wameingia bungeni kwa mlango wa uani, alafu leo wanahalalishwa, wanapewa amri na mamlaka ya kufanya mikutano, Wale walioibiwa uchaguzi wanazuiwa kufanya mikutano.